Ya kukabili biashara za pombe haramu, kikosi cha usalama kilichoongozwa na mamlaka ya kitaifa ya kukabili matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA kimefanikiwa kuharibu kituo cha pombe haramu katika eneo la Nyakach, kaunti ya Kisumu na kuharibu zaidi ya lita 40,000 za vileo kadhaa pamoja na kuwakamata washukiwa wawili. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti alifuatilia matukio hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Operesheni ya kukabili pombe haramu ilitekelezwa eneo la Pap Onditi, eneo la Bolo, kwa ushirikiano kati ya NACADA, maafisa wa utawala wa serikali kuu Ngao na kikosi maalum cha polisi wa utawala. Walivamia maficho kadhaa na kugundua eneo la biashara haramu ya pombe. Maafisa hao walinasa lita 200 za chang'aa, lita 5,000 za molasses zinazotumika kama malighafi na lita 35,000 za kangara.
Right now uchunguzi bado inaendelea kutafuta wenye wanatengeneza hizo vitu. Some are hiding. I hope we are still looking for them where we can get them.
Watu wawili wanaoaminika kuwa wahusika wakuu wa kutengeneza pombe hiyo walikamatwa na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pap Onditi wakisubiri kufikishwa mahakamani.
So my name is Simon Mwangi. I'm the Deputy Director in charge of Corporate Communications at NACADA, where we managed to arrest some suspects within villages in the sub-county. And the multi-agency team comprised of NACADA, the National Police Service, and members of the National Government Administration officers. And it is part of the Rapid Results Initiative that was given by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, that within 100 days, we should have operations that are targeted towards illicit brews and drug abuse in the country.
Mamlaka imethibitisha kuwa uchunguzi zaidi unaendelea ili kuwakamata wahusika wengine wanaohusishwa na biashara hii haramu katika eneo hilo. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Nam, shukran sana Laban. Shirika